Okay. Bro Snitch again from Eladi TV. Leo niko sehemu moja hivi amazing sana, niko na mwigizaji mkubwa ambaye anaaminika kwa hapa kwetu. Kwa majina labda anafahamika kwa Stafa, mwigizaji ambaye anafanya vizuri kama ukiona video nyingi ambazo amefanya na ni nyingi ambazo amefanya vizuri sana, na tuliona so vema tuje tujue kidogo tu background yake ya maisha kuhusiana na kile ambacho anafanya kama uigizaji na mengineyo. Ngoja tuanze kwa salamu afu mengine yatafuata. Brother, mambo vipi?
Safi, sijui wewe.
Fresh inakuaje?
Tunamshukuru Mungu.
Ndio, labda majina nimepatia hivyo hivyo Stafa au vipi? Labda kuna majina mengine yale ya kujiongezea.
Amna Stafa mwigizaji utakuwa umemaliza.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana Stafa mwigizaji. Hivi safari yako labda ya kuanza kuigiza ilikuwaje labda?
Mimi nilianza kuigiza siku nyingi sana lakini nimekuja kutoka 2019.
Ndio.
Yeah, ndo nikajulikana Stafa kama Stafa.
Ndio.
Na 2019 ndo nilikuwa na kazi ya kwanza mimi kufanya.
Ndio.
Kuna movie fulani nilifanya kwenye kundi la VNKG.
Ndio.
Yeah, kwa sababu mimi sikuanza kufanya kazi kwenye kundi letu rasmi, nilianza kwenye kundi lingine. Yeah. Hapo hivyo yani sijaanza kufanya hata kazi za kujitegemea, bado nafanya kazi tu za zile tupo kwenye lebo mbalimbali, vitu kama hivyo yani.
Ndio.
Ya 2019 nikajulikana Stafa kama Stafa, lakini kitambo tu siku nyingi sana nilikuwa ni mwigizaji, nilikuwa nafanya kazi.
Ndio.
Yeah.
Hivi tunaelewa sana familia zetu zikimwona mtu anaingia kwenye masuala ya uigizaji wanakuwa wanasema sana, labda wewe nyumbani ilikuwaje labda?
Ya familia yangu iliongea sana, mzee alifoka wakati wa mama yangu alikuwa tayari ameshatoweka.
Ndio.
Kwa sababu hapa nina baba sina mama. Mama yangu ameshatoweka siku nyingi sana.
Ndio.
Nilipoanza masuala ya uigizaji, mzee wangu alifoka sana, si unajua ndo tulikuwa tumebaki watoto wadogo wadogo, afu sisi tumezaliwa 11.
Ndio. Ndio.
Katika watoto 11 wawili washafariki, kwa sasa hivi tupo 9.
Ndio.
Ukija kuangalia katika hao watoto 9, mimi ni kama mtoto wa katikati.
Ndio.
Wajuu wote walikuwa ni wanawake wawili washaolewa, juu yangu kuna mwanaume mmoja ashaoa, anaishi na mke wake.
Ndio.
Sasa imagine mimi ndo nimebaki kama mkubwa pale nyumbani.
Ndio.
Kilikuwa ni kitu ambacho hakikumfurahisha sana mzee wangu.
Ndio.
Kwa sababu alihisi nikianza tu kuigiza nitafuta sigara, nitakuwa hivi, sitojielewa. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya mimi kuanza kuigiza, mzee wangu akaona kitu kilichopo ndani yangu, akaona vitu ninavyovifanyia familia pale nyumbani, watoto wadogo zangu. Kilimfurahisha sana hicho mzee wangu, mpaka kwa muda natembea na baraka za baba yangu.
Ndio.
Yes.
Vizuri sana. Na labda wakati umeanza kuigiza mpaka leo, ni movie gani ambayo umeiamini sana na kuipenda labda?
Mimi kila movie ambayo ninaitoaga huwa naiamini na kuipenda pia, kwa sababu naamini sijawahi kutoa movie mbovu.
Ndio.
Yeah, ndio maana nipo Stafa kama Stafa.
Ndio. Ndio Stafa, tunajua kwamba mtu unaweza ukatoa vitu 20 lakini kukawa kimoja ambacho kinagusa moyo wako labda kati ya vile 20 ambavyo umevitoa.
Yawezekana labda kwa mashabiki mimi naweza kutoa vitu 20 nikasema hivi 20 vyote ni vizuri, lakini kwa shabiki akatokea kuambia katika hivi vitu 20 vya Stafa labda kuna kitu fulani ndio nimetokea ukipenda.
Ndio. Ndio.
Lakini mimi nikiandika tu movie na tukiingia location tumeicheza, lazima iwe nzuri, lazima iwe nzuri.
Ndio.
Sema tu mtazamaji hawezi penda zote, lazima kuna zimoja atapenda, zingine hatozipenda.
Ndio.
Yeah.
Okay, vizuri sana. Na labda kwenye safari hivi labda ya muziki safari ya kuigiza labda hivi, labda mwalimu wako nani labda?
Mwalimu wangu wa kwanza aliyenisababisha mimi nianze kuigiza na niwe mwigizaji anaitwa Dangote.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa hivi yupo Marekani. Kama Stafa anajivunia kuwa hivi nilivyo mimi ni kwa sababu yake yeye, lakini yupo Marekani kwa sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Yes, tuseme hapa kambini kuna waigizaji wengi kama wewe labda. Ni tukiachana na wewe labda umeshachukua tunzo yako, tumekupa tunzo mbili. Kati ya hizi tunzo mbili unatakiwa kuchagua watu watatu ambao kwenye wale watu watatu utawapa mashindano washiriki ili umpe mmoja awe ni mshindi, labda unaweza kufanyeje?
Baada ya mimi kuwa nimeshachukua tunzo tayari mimi ninayo.
Ndio, ndio. Naye unayo wewe, yani zimekuja tunzo mbili, moja umepewa wewe, nyingine moja unasema chagua watu watatu kati ya wale ambao unajua wanafanya vizuri kama wewe. Pia kati ya watu watatu unatakiwa uchague mmoja ambaye atakuwa ni mshindi labda wa tunzo lile ambayo umebaki nayo mkononi.
Kuna dada fulani anaitwa Zamda.
Ndio.
Yeah, mdogo wake na Pamela.
Ndio.
Hiyo tunzo lazima itakuwa imemuhusu.
Ndio.
Sema Zamda kwa sasa hivi hayupo kikazi sana. Wakisema tuchague wale ambao wapo kikazi, nitamchukua Dorcas.
Ndio. Ndio.
Lakini wakisema tuchague na wale waigizaji ambao walikuwepo kikazi hawapo kikazi, Uchague mwigizaji ambaye unajua hata kwa muda ukimuingiza location anafanya vizuri, namchukua Zamda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yes.
Vizuri sana. Na labda Zamda kwa movie gani ambayo alifanya vizuri umemkubali sana?
Zamda ni mwanamke ambaye sikuwahi kuona kazi yake yoyote ile, lakini niliwahi kushiriki naye kwenye mazoezi kaza wa kaza. Isitoshe pia niliandika story yangu fulani iliyokuwa inaitwa Mboni Yangu ya kiasili.
Ndio.
Tumecheza kama wa Nigeria.
Ndio.
Alafu kwenye movie ile tulicheza ilikuwa ni movie bubu mwanzo mwisho.
Ndio.
Hatukuongea, lakini ukiangalia unaielewa.
Ndio.
Niliona ni mwanamke anajitolea, anajituma, anasikiliza kile anachoambiwa, na ni mwanamke ambaye anajua kucheza na hisia kwa ule wakati ambao hisia fulani inahitajika sehemu fulani.
Ndio.
Ni mtu ambaye anajua kuzibadili hisia akiwa yupo kwenye scene.
Ndio.
Yes.
Ndio, vizuri sana. Na watu wanaweza kajiuliza Stafa ametaja mama ishatoweka vipi, labda shemeji yupo au vipi?
Hamna, mimi sijawahi kuoa.
Ndio.
Ya, sijawahi kuoa.
Na kwa nini labda mwigizaji mkubwa kama wewe na star mkubwa wa hapa nyumbani unakosa kuwa na labda mchumba ama mke, kitu kama hicho?
Sina mke kiufupi. Sijasema labda sina mchumba, sijasema hivyo, ila mke sina.
Ndio. Ndio.
Ya, umeniuliza sina shemeji au una shemeji au vipi kuhusu shemeji hapo nisije nikakudanganya. Mimi sina mke bro.
Ndio.
Ya, sina mke, nipo kama nilivyo.
Ndio.
Lakini tuombeane Mungu tu, yawezekana kesho au kesho kutwa nikawa na mke.
Ndio.
Yes.
Labda tumtegemee lini? Labda sisi unajua tunapenda kula ugali wa mashemeji.
Kwa muda huu sidhani.
Ndio.
Ya, kwa muda huu nisije nikakudanganya bure.
Ndio.
Ya, tuangalie kama mwaka mmoja hapo mbeleni, alafu ndo tutajua cha kufanya. Nafikiri utanifuata tena siku nyingine kuniuliza hayo hayo.
Ndio.
Ya.
Stafa, tuseme wewe hapa nyumbani umefanya na kazi na madirekta wengi. Hivi ni madirekta wangapi ambao unaona wanafanya kitu ambacho unakielewa wewe kama mwigizaji mkubwa hapa kwetu?
Kwa mazingira ya hapa kwetu Kigoma ola.
Ndio, hapa kwetu Kigoma.
Sasa hapa kuna madirector aina nyingi, kuna madirector wa mziki, kuna madirector wa movie.
Ndio, wa movies, tunaongelea movie hapa.
Ya, hapa kwenye madirector wa movie lazima nimkubali Donat. Donat anaweza sana.
Ndio.
Hongera zangu zitaenda kwa Donat. Donat ni director ambaye anaelewa anachokifanya. Ni director ambaye anamsikiliza msanii.
Ndio.
Kiufupi Donat, lazima nimchukue tu Donat.
Ndio.
Yeah.
Okay, vizuri sana. Hivi kuna watu wanasema Stafa amebezi sana kwenye video labda za asili. Hii ni kweli au ndo vile tu?
Hamna, mimi sichezi tu movie za asili, nacheza movie mbalimbali.
Ndio.
Wewe mwenyewe unajua, kuna movie nimeachia siku hizi inaitwa Ugomvi.
Ndio. Ndio.
Kuna movie nimeachia siku hizi inaitwa Zalau.
Ndio.
Na kuna ambayo imeisha siku hizi mbili hapo ilikuwa inaitwa Urithi wa Mama.
Ndio.
Ndo movie tatu ambazo zimefuatana hivi.
Ndio.
So hamna movie ya nani ya asili niloifanya hapo.
Pale ndio. Ndio.
Lakini sema hapo awali niliwahi kuzifanya kama movie tatu hivi ya. Yes.
Okay, vizuri sana. Na labda kwenye maisha yako yote ya uigizaji, ni sini gani ambayo unaona ni ngumu sana hata ukiwa location unasema da, hii sini naifanyaga hivyo tu lakini inakuwa ni ngumu kwangu sana?
Unajua unapokuwa hupo location hamna sini ngumu ambayo inaweza kuwa kwa upande wako, kwa sababu unapoingia location director wako tayari anakuwa anajua msanii wangu ambao namuingiza location ambao anatakiwa acheze hii scene na ataiweza.
Ndio.
Kwa hiyo unapoingia location unakuwa tayari kila mtu ameshapewa script zake. Unaingia location unapewa kile kitu ambacho umeshakikariri, umeshakifanyia zoezi za kutosha.
Ndio. Ndio.
Yeah. Kwa hiyo unapoingia location sidhani pale location labda kuna scene ambayo inaweza ikawa ngumu kwa upande wako. Labda kwa upande wa mazoezi ndio inaweza ikatokea hivyo, lakini location watu wanafanya vitu mpo serious. Mfano mimi ninapokuwa nipo location na hakikisha nifanye kitu changu hadi mtazamaji anayeangalia kubali kile ninachokifanya.
Ndio.
Lakini sio nifanye kitu ambacho kinamchekesha hata yule ananiangalia, no. Mimi sifanyi comedy, nafanya serious.
Ndio.
Inabidi unafanya kitu ambacho kinamuingiza hata mtu kwenye nani, kwenye hisia yani.
Ndio.
Anapoangalia kile unachokifanya anapenda.
Ndio.
Yani hivyo niseme tu nikiwa location sidhani kama kuna scene ambayo inaweza kuwa ngumu sana mimi kuweza kuifanya.
Ndio.
Yes.
Wengi wanasema nikiwa location zile sini za kulia nalia kweli, lakini nakuwa nalia kwa sababu tu nishapewa script, lakini inakuwa inanishinda sana.
Kwanza mimi kwa watu wanaonijua, kwa mashabiki zangu wanaonijua na watu mbalimbali wanaonijua, na naamini hata wewe kazi zangu naziangalia nyingi sana.
Ndio. Ndio.
Katika sini ambazo naziweza Na katika sini ambazo wanaona ni sini mbovu sana kwa upande wangu ni sini za kulia.
Ndio.
Bora naambia sini zingine, lakini mimi kulia, ukiniambia tu lia, sichukue hata dakika.
Ndio.
Hivi nilivyo na wewe hapa tu unaweza kushangaa tu nimeanza kulia. Yes. Yaani mimi kulia ni kitu ambacho sio kigumu sana kwangu.
Ndio.
Yaani sini ambazo nilizipigi, yaani wakati mimi nimeanza kuigiza, kulia ni sini ambazo nilikuwa naona ni sini ngumu.
Ndio.
Na director wangu huyo ambao nakwambia ni Dangote alikuwa anafanya akiniangalia, ananiuliza kama hivyo kisa ulivyoniuliza hapo, sini gani ambayo unaiona ni ngumu sana kwa upande wako?
Ndio.
Sini ya kwanza ilikuwa ni sini ya kulia.
Ndio.
Bro, nilikuwa napigishwa mazoezi, natolewa hapa, tunaenda kushinda makaburini, mnapiga mazoezi makaburini kule. Ya, baada ya kupewa maelekezo, na kwa sababu ni kitu ambacho nilikipenda sana, nilitamani sana niweze kukijua, sidhani kama sini ya kulia inaweza kuwa ngumu sana kwangu.
Ndio.
Bro, kulia na miliki sana. Sidhani kwa mazingira ya hapa kuja mashindishano ya mtu kusema kulia, kama kuna mtu anaweza akatoka kabla mimi kutoka, kwa sababu ni kitu ambacho nakiweza sana.
Ndio. Ndio.
Yes.
Okay. Hapa kwetu kuna waigizaji wengi wa kiume kama wewe, na wengi tushafanya nao kidogo interview, na wengi wakataja kuwa wewe ni mmoja kati ya wale ambao wanafanya vizuri, lakini kuna watu baadhi ambao labda wako juu yako. Hivi kwa hapa kwetu labda kuna mwigizaji gani wa kiume ambaye unamuona kidogo anafanya kama wewe labda?
Mwigizaji wa kiume.
Ndio.
Wapo, si unajua wapo wengi wanaojituma, sio mmoja tu.
Ndio.
Yeah, wapo wengi wanaofanya vizuri ambao nawafahamu.
Ndio.
Yes.
Kama nani na nani?
Kuna wasanii wengi sana nawajua. Kuna msanii anaitwa Eric, kuna msanii anaitwa Gibson, kuna msanii anaitwa Picheni kutoka Yekon.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna msanii anaitwa Trezo anakaa sijui kama unamfahamu, lakini kuna msanii fulani anaitwa Tito kutoka Wabishi.
Ndio. Ndio.
Ya, kwa sasa hivi nafikiri anaishi sana mjini.
Ndio.
Au ni wasanii ambao ukiwaweka kwenye movie lazima wakufanyie vizuri.
Ndio.
Ya, ni wasanii ambao wanajituma sana kwenye kazi.
Ndio.
Yes.
Tugusie tu hapo kwenye Tito na Pichen. Hivi wewe ukipewa tunzo kati ya wale wawili unampa nani labda?
Tito na Pichen.
Na Pichen. Ndio.
Hiyo tunzo itanishinda kuigawa.
Kwa nini labda, vigezo gani? Wanafanya kitu ambacho kinafanana au vipi?
Yani wote ni wasanii na wakubali sana.
Ndio.
Kwa sababu nimeanza kuigiza, nimewakuta wakina Tito, wakina Pichen, ni waigizaji wanajituma, wanapambana.
Ndio. Ndio.
Ya, hadi nimekuja kufika hivi mimi, wale ni watu ambao walinikaribisha kwenye sanaa. Ni watu ambao nawakubali, hadi niwataje hao wawili ujue ni watu ambao nawakubali sana.
Ndio.
Kwa hiyo tunzo mzee labda tupewa nani apewe mtu mwingine, lakini kwa upande wangu sidhani.
Ndio.
Ya, sidhani kwa sababu nafikiri wote wanajituma sana.
Ndio.
Yes.
Okay. Lakini kati ya kujituma kote kunakuwa na namba moja pia, hata shuleni hivyo hivyo. Watu mnaweza kuwa mmejituma wengi hata 20, lakini kati yenu wote ambao mnajituma kutakuwa na mmoja tu atajituma zaidi ya mwingine. Kwa wale wawili yupi anajituma zaidi ya mwingine?
Hapo lazima nimpe picha ni kwa sababu Tito kwa sasa hivi hayupo sana kikazi.
Ndio.
Na wakubali sana, wanajituma, lakini kwa sababu umeng'ang'ania na kunionyesha yule anayejituma sana, hapo lazima nimpe picha ni kwa sababu siku hizi mbili picha ni yupo kikazi kuliko Tito.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ya, Tito siku hizi yupo kimya, lakini picha ni anaendelea kufanya kazi kama kawaida.
Ndio.
Yes.
Ulisema walikukaribisha kwenye sanaa. Ni kipi ambacho labda Pichen alikushauri wakati unaanza kuigiza?
Walinishauri nijitume sana.
Ndio.
Cha kwanza waliniambia sanaa ni ngumu, kwenye sanaa kuna majaribu mengi, kwenye sanaa kuna kurogwa, kwenye sanaa kuna kuonewa, kwenye sanaa kuna director akikuchukia utakuwa na nyimwa masini, baadhi ya sini, lakini kipaji chako wewe ndio kitakutetea.
Ndio. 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 Ndio.
Ya, kwa sababu sidhani kama wewe ni mtu ambaye unamiliki sana sini ya kucheka, watakuja kumpa mtu anaimiliki sini ya kulia aje kucheza sehemu yako wakati wewe upo, kwa sababu director amekuchukia. Lakini unapoweka mizaha kwenye kazi, hapo ndo unaenda kuharibu kazi.
Ndio.
Ukiingia kwenye sanaa, wewe ndo wanawake sasa, ulikuwa hujaona wanawake, kufika kwenye sanaa kazi yako wewe amekuwa ni wale wanawake ambao wako pale.
Ndio.
Mdogo wangu utafeli mapema. Ni watu ambao wamenishauria vitu vingi tu hadi nifike hapa, sio kwa nguvu zangu mwenyewe, na nguvu za watu wengine zimechangia pia.
Ndio.
Yes.
Okay, na labda maono yako sasa kwenye sanaa ni yapi labda?
Maono yangu kwenye sanaa kikubwa ni kuelimisha jamii.
Ndio. Ndio.
Yes.
Ndio. Na labda unawaelimisha wanajamii kwa movie zako hizo ambazo unaziandaa. Ni kipi ambacho labda ushawahi kufanya kwa ajili ya kuelimisha watu lakini ukakutana na comment mtaani kwamba hii hapa haijatuelimisha kabisa?
Yeah, inatokea sana, inatokea sana kwa sababu kuna watu unaweza kucheza sini labda unavuta sigara, umesuka dredi, labda nimecheza sini nipo kifua wazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna mtu anakuambia nilifanya kuangalia movie yako nikiwa na familia yangu, sikuona kama imenifunza kitu chochote kile.
Ndio.
Unajua nilikuwa nazipenda kazi zako, lakini ulivyocheza vile unavuta sigara, unavuta. Na kuna mwingine anakuambia mwanangu, kwa kile ulichokifanya kweli kimenisaidia sana. Unajua kwenye familia yetu tulikuwa na mtu kama yule, afu tuliangalia movie na yeye alikuwepo pale, tuliona alikuwa anafanya fanya kichwa hivi.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo inakuwa inatokea sana. Sio asilimia ya watu wengi wanaokubali kile unachokifanya. Kuna watu watakwambia ufundishi chochote na kuna watu wanakupa hongera kwa kile unachokifanya.
Ndio.
Ya, maana kuna watu wanajitoa kabisa, mtu amefurahishwa hadi na kazi yako anaamua kukupiga 500,000, milioni 1, ipo sana hiyo.
Ndio.
Yes.
Okay.
Yaani mtu anakupenda kabisa, yupo radhi kufanya chochote juu yako. Yeah.
Ndio. Vizuri sana. Labda neno moja tu kwa mashabiki zako kwa muda huu labda.
Mashabiki zangu tu niseme wajiandae. Nafikiri siku hizi mbili hapa ndo nimeanza kutoa hii movie ya Ugomvi.
Ndio.
Dharau inaendelea kutoka, lakini sitochoka. Kuna kazi mpya naenda kufanya na Madebeli Dai Dar es Salaam.
Ndio.
Nafikiri kazi hiyo tarehe 19 ya tarehe 19, kwa sababu kuna mambo nayakamilisha kwa hapa Kigoma.
Ndio.
Baada ya kuweza kuyakamilisha hayo mambo, Mungu aisaidia, tarehe 19 yanapanda Dar es Salaam.
Ndio.
Hivyo kuna kazi ambayo naenda kuifanya na Madebeli Dai, so wawe tayari muda wowote.
Ndio.
Ya, yote kwa yote ni kuendelea kuelimisha jamii.
Ndio.
Yes.
Okay, labda neno moja kwa mashabiki wa Eladi TV kwa muda huu.
Wasisahau kusubscribe kwa sababu watapata mengi mazuri kutoka hata kwa wasanii wengine pia.
Ndio.
Yes.
Okay, vizuri sana. Ulikuwa nami Bro Snitch. Sema nini? Kuna watu wanasema mbona video zenu tunaona zinapanda lakini hatupati link na nini. Tumesitisha mpango wa kuwa na share link ovyo, maana huu wizi wa viewers mitandaoni umekisiri. Kwa hiyo cha kufanya wewe subscribe tu channel yetu ili pale tutakapokuwa tunapandisha video zetu ziwe zinakupa tu notification kule na unaangalia kimya kimya, maana itafikia kipindi tutakuwa hatutumi linki tena. Tumetoa taarifa kuanzia leo, tutawapa kama mwezi mmoja hivi tutabaki tunawatumia linki, lakini mwezi ukiisha tutakuwa hatutumi linki kwa sababu ya wizi ambao unasikisiri. Kuna watu wanaibiana viewers mzee. Kwa hiyo kitu kama hicho. Mimi ni Bro Snitch, nyuma kamera yuko OG. Asanteni sana.